Naam, unajua unaposikia DJ Mo ndani ya Doti Family ni ndio ambaye tuko naye hivi sasa katika swali moja. Mambo vipi?
Vipi kaka?
Safi kabisa.
Inakuwaje?
Ama pia ni uzito.
Yeah, ndio hiyo, lazima uwekelee.
Yeah. DJ Mo, DJ Mo.
Yeah.
Inakuwaje?
DJ Mo imetoka kwa jina yangu. Jina yangu ni Nicholas Mugo. So Mo is simply a play on Mugo. Yeah. Hapo ndio ilitoka. Za DJ around 2005. Yeah. Mpaka saa hii tumekuwa bado tunafanya mambo.
Naam, kati ya zile sifa ambazo nimeweza kupewa, labda nimeweza kuibiwa siri. DJ Mo, ushawahi kuweza kuwa chokora ama ushawahi kujihusisha na masuala ya mungiki?
As bado. Hiyo sijawahi kuwa mgondi.
Au hujawahi kuwa mgondi?
Zi nime grow up nimekuwa vitu kadhaa but sio hizo umesema. Nimekuwa tu vitu zingine lakini sijai kuwa mgondi, sijai kuwa chokora.
Aha. Naam.
Yeah.
Kati ya ma DJ wale ambao wanasifiwa sifiwa, nataka uweze kunisaidia kwa haraka haraka. Wewe ni DJ na wewe ni binadamu kama mimi. Ni wasichana wangapi ambao ushajihusisha nao kimapenzi, DJ Mo? Tupige hesabu ya haraka haraka. Maana haujaoa, sio?
Uliza sijakupata.
Umekuwa na uhusiano wa kimapenzi na wasichana wangapi maishani mwako?
Niko na uhusiano na msichana mmoja, huyo ni mtoto wangu. Anaitwa Paulette Muthoni.
Na mama yake Paulette yako wapi?
Yuko
Na mlimpata wapi mama yake Paulette?
mama sijakupata kuja tena.
Ulimpata wapi mama yake Paulette? Ulimpata ukipiga kazi au DJ ama ulipata wapi? Mama yake huyo msichana ulimpata?
Tulipatana tu kwenye shughuli tu, harakati za kuhustle hustle, patana tu tukaclick na mambo ikakua.
Aha. Aha. Kwa hukumpata katika mafala mambo ya mziki ama nini?
Ilikuwa tu neutral tu, tulipatana tu mahali mchana, hata haikuwa stories za music ama kitu kaa hiyo.
Aha.
Patana tu kama watu wa kawaida, tukaclick, mambo ikakua na sasa tuko hapo.
Okay. Naam, kati ya wale viongozi ambao wako bungeni, maseneta na wabunge, ni yupi ambaye unadhani kwamba ni mrembo zaidi kija kwa wale wasichana?
Yeah.
Viongozi wa Kenya, yupi ambaye unadhani kwamba huyu mwanamke very beautiful?
Mimi nafikiria kila mtu ako na, unajua kila mtu ana umbo lake, unajua. Na mimi na appreciate kila mtu vile, hakuna tuwezi sema kuna mtu anakaa vibaya.
Lakini viwili vinachagulika, ndio maana hapa Darling anakuambia kama uko doti hauwezi kuwa mzuri, inamaanisha kwamba ni doti peke yake. Ni nani ukiangalia? Si kwamba tungetembea naye unasema yule msichana ako juu.
Sijaangalia kwa makini, itabidi niangalie tena.
Ehe.
Ndio nikujibu next time.
Sema kitu. Tumalizie katika kamera hapa tuweze kuzungumza, unaambie mara ya kwanza DJ Mo ukijishughulisha na masuala ya mapenzi ulikuwa na miaka mingapi? First time ever maishani mwako kama role model ulikuwa na miaka mingapi?
Sasa 17.
17, 17.
Yeah. 17.
Unamkumbuka msichana huyo?
Namkumbuka wa kwanza hasahauliki. First class is the deepest. Yeah.
Sasa DJ Mo ameweza kumaliza, anasema hasahauliki. Je, ushawahi kukutana naye tangia 17 years? Mnagongana?
Music aliolewa lakini sawa tu.
Na pengine haujafika siku ukawa unatamani kukutana naye?
Kisonga nimesonga. Kuna kurudi nyuma.
Na sisi tumesonga, turudi nyuma. DJ Mo Doti Family katika swali moja, sema kitu.
Au sio?